Karibu Tuzo Online.
Kila mtu amehuzunika kwa tukio la Abdalla Mwinyimkuu. Wawe watu wa Yanga, wawe watu wa Simba, wawe watu wa mpira. Tukio kama lile, kama akaamua kulinyima angelinyima Yanga anacheza na Simba.
Uzima upo?
Uzima upo, Mungu mwema. Jumatatu leo.
Chungu cha ngapi?
Chungu cha tano leo.
Chungu cha tano.
Na ni muhimu sana watu wakazihesabu. Muhimu sana.
Na muda wa kuhesabu vyungu watu wanataka wasikie ukweli. Bila shaka utasema ukweli.
Ukitaka ukweli nitakupa ukweli.
Ah, okay.
Ukitaka umbea nitakupa umbea.
Mechi za jana umezionaje?
Nimeziona Simba kashinda, Yanga kashinda. Yes.
Mechi ipi ilikuwa nzuri?
Arsenal na Spurs ilikuwa mechi bomba sana.
Sijakuuliza huko lakini.
Hatari sana. Wewe ukiniuliza kati ya Simba na Yanga ipi ilikuwa mechi bora?
Kati ya Simba na Tanzania Prisons na Yanga na NAMUNGO, ipi ilikuwa mechi bora mshabiki wa mpira yoyote yule anaenjoy?
Binafsi nimewapongeza Simba waliposhinda. Yes.
Wamecheza mpira mzuri.
Waliposhinda nimewapongeza. Unajua Watanzania tunapaswa sana kumwombea Simba ashinde.
Watanzania wote.
Ili arudishe hali yake ya kujiamini. Ili arudishe hali yake ya Simba Sports Club. This is Simba. Kwa hiyo mimi kitendo cha Simba jana kushinda goli mbili, nimeamini dabi inaenda kuwa bora zaidi.
Baada ya Simba kushinda?
Yaani dabi inaenda kuwa kubwa. Dabi inaenda kuwa na mvuto. Ene kesi Simba angepoteza mchezo wa jana, Simba asingekuja Zanzibar kwa kuwa hali ya kujiamini kiasi kile. Kwa hiyo Simba kashinda, mmoja amepata pointi 3, lakini pili amepata hali ya kujiamini kuelekea kucheza dhidi ya Yanga African Sports Club.
Na hicho nyinyi ndo mnachokitaka. Aje anajiamini.
Leo kesho. Leo kesho. Leo kesho. Yaani tunataka pale Simba akiwa na rekodi nyuma kushinda mechi 4 mfululizo, sisi tutakuwa na mamlaka ya kuvunja utepe, sisi tutakuwa na mamlaka ya kuhakikisha Simba anaendelea kuvurugana.
Nje ya kujiamini, umeona wamepiga mpira mkubwa.
Yes, wamecheza vizuri. Wamecheza vizuri. Bado kuna wachezaji hawanivutii, lakini bado kuna wachezaji wananivutia. Kongole sana kwa Rushine. Anaendelea kuimarika. Yes. Anaendelea kuimarika day after day. Na hii hali anaelekea kufunga inamfanya kuendelea kuwa na wachezaji wa kutegemewa sana ndani ya Simba. Sio kitu kidogo mchezaji mgeni alafu anakuwa kapteni wa Simba. Jambo moja kubwa sana sana. Kwa hiyo mimi nimuombee kila laheri na nimuombee aje akiwa timamu dhidi ya Yanga. Tunataka kuona uwajibikaji wake akicheza na sisi.
Wakati wenzenu wakipiga mpira mkubwa, kwenu wanasema mmeshinda, lakini kwa dhuluma.
Muhimu alama tatu. Lengo letu lilikuwa ni alama tatu, tumepata away, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kujijenga siku hadi siku kuelekea mchezo wetu wa dabi.
Mambo ya dhuluma ya wahusu.
Tuko kwenye mwezi mtukufu.
Si ndio nikakuuliza, si tunaongea ukweli tu.
Unajua Tuzo na wenzako, vilabu hivi vidogo vinaathirika sana na waamuzi. Sana sana sana. Kiasi kikubwa mno. Mimi naamini jana ilikuwa ni clear penalty kwa NAMUNGO. Clear.
NAMUNGO alistahili penalty.
Walistahili penalty. Hawakustahili goli, lakini walistahili penalty.
Kufunga hiyo ni juu yao.
Kufunga ni juu yao. Tukio lile halijatofautiana kabisa Yanga alivyocheza na Simba, Onyango vs Tuisila Kisinda. Abdalla Mwinyimkuu kama ni muumini wa dini ya Kiislamu leo anapaswa kufunga saumu mbili kwa wakati mmoja. Abdalla Mwinyimkuu akiwa kama refari wakati, kama ni muumini wa dini ya Kikristo anapaswa kufunga kwa resma mbili. Jana amewanyima nafasi ya wazi NAMUNGO kwa kupata penalty. Inawezekana kuna mtu aliona tukio lile sio ndani ya box, sio faulu, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu, jicho la nyama, ile faulu imekuja kutengenezwa kabla mtu kuingia kwenye box. Mwamuzi alikuwa anastahili kuitoa faulu mapema, lakini si ameamua kuweka advantage.
Sema mtu anaenda,
Mtu si anakwenda, mtu kafika eneo anaamini mimi hapa nikianguka nitapata kitu, kaanguka. Na yeye pia alipata kupata nini? Advantage kama mchezaji.
Sio timu. Kama mchezaji alipata kupata advantage kwa kuona mimi nimeangushwa kwenye eneo ambalo sikustahili penalty, lakini nimekujanguka kwenye eneo la nini? La penalty. Kwa hiyo jana mimi ukiniuliza kuhusiana na Abdalla Mwenye Mkuu, ukiniuliza kuhusu yeye, nitakwambia kama ni Muislamu anatakiwa afunge somo mbili kwa wakati mmoja. Kama ni Mkristo alikuwa anapaswa kuwa na Kwaresma mbili kwa wakati mmoja. Jana kuwatendea haki NAMUNGO FC, Abdalla Mwenye Mkuu.
Wakati huo penalti yenu ilikuwa ya halali.
Yes, ilikuwa ni clear.
Eh?
Jana hakuwatendea haki?
Ah, we nipe tu.
Hakuwatendea haki?
Naenda kununua tende hii.
Kanunue tende mwanangu.
Wow, faida za kuongea ukweli umeokota.
2000 tu.
Kwani 10,000 inaanza na nini?
Eh bwana, asante sana. Huu shabiki wa nani?
Ah.
Ah, sio Simba huyo.
Ni nini?
Shabiki wa mpira huyo.
Huyu ni shabiki wa mpira.
Shabiki wa mpira.
Shabiki wa mpira amependezwa kuongea ukweli.
Kwa hiyo marefari wanapaswa kujua vilabu vidogo havitopata manufaa kutoka kwa TF na bodi ya ligi kama wao watashindwa kuwatendea haki ndani ya uwanja. Nitoe rai sana chama cha waamuzi na waamuzi wenyewe, kama mnakuja na matokeo yenu uwanjani, hampaswi kufunga miezi mitukufu kama hii. Kama mnakuja kwa ajili ya kumpa mtu alama tatu, mtuambie sisi tusio na haja kuzungumzia. Twende uwanjani tukijua Simba anacheza na Prison, Simba anashinda. Yanga anacheza na NAMUNGO, Yanga anafanyaje? Anashinda. Lakini kubwa tumepata alama tatu, tunaendelea kumfukuzia mtu ambaye ameshika nafasi yetu, nafasi ya kwanza kama JKT.
Kocha Mgunda amelalamika sana, anasema anampa man of the match referee.
Mgunda, kila mtu amehuzunika kwa tukio la Abdalla Mwenye Mkuu. Wawe watu wa Yanga, wawe watu wa Simba, wawe watu wa mpira. Tukio kama lile, kama akaamua kulinyima angelinyima. Yanga anacheza na Simba, Yanga anacheza na Azam, mechi kubwa ambayo mtu unajua naweza nikatafuta tena nikapata. Sababu hata Yanga angenyimwa nafasi hii penalty ile ya Max, mimi naamini Yanga alikuwa na uwezo wa kupata zaidi ya goli mbili
Bila ile penalty ya Max.
bila ile penalty. Lakini jiulize, je, NAMUNGO ana uwezo wa kumshambulia Yanga mara mbili mfululizo? NAMUNGO ana uwezo wa kutengeneza nafasi dhidi ya Yanga mara tatu mfululizo? Jibu ni rahisi, jibu ni hakuna. Kwa hiyo kama hakuna, refa unaopewa dhamana ya kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu, hakikisha hivi vilabu vidogo, iwe ni Prison dhidi ya Simba, iwe ni Yanga dhidi ya nani? Ya NAMUNGO, wakipata nafasi yao yenye uhakika wa penalty wape
Hiyo hiyo moja ndo ya kuwaokoa.
hiyo hiyo. Yanga na Simba zinatolewa CAF Champions League kwa sababu hazina uwezo wa kutengeneza nafasi tatu kwa wakati mmoja. Tumeona huko. NAMUNGO hana uwezo wa kutengeneza nafasi tatu dhidi ya Yanga, wala Prison hana uwezo huo. Wakati huo Prison anamfunga Simba alikuwa anatengeneza nafasi moja anafunga, alafu timu yote inakaa nyuma.
Subirie sasa, ukijichanganya kupiga counter tena.
Watu wapiga counter attack. Kwa hiyo jana mwamuzi aliwanufaisha, aliwanyima, hakuwanufaisha Yanga. Hapa itakuwa nimekosea Kiswahili. Mwamuzi aliwanyima haki yao ya msingi NAMUNGO FC kupata tuta kwa ajili ya kutafuta goli
Nafasi ambayo iliwanufaisha Yanga.
kwa penalty. Penalty kwa tulikuwa
NAMUNGO kuonewa si ndo kumewanufaisha Yanga kuondoka na ushindi?
yani Yanga akicheza na hivi vilabu hata bila ile penalty Yanga angeshinda. Yes, angeshinda.
Kwa mpira mliocheza jana.
Ule ule. Huwa Yanga ina tabia, ikiwa inakaribia kucheza na Simba ina delay kwenye uchezaji wake ili kumtia Simba tamaa, kumtia Simba matamanio, aingie kwenye mfumo, alafu aje uwanjani aonyeshe kwamba hii ndiyo Yanga.
Kwa hiyo Dossa, wanaosema timu ya Yanga imecheza vibaya, kumbe huo ni mtego.
Kwa siku ya jana ni maoni yao. Ni maoni yao kwa sababu Yanga inapoanza ligi inaanza kwa kishindo. Yanga inapoanza ligi inaanza na 3, inaanza na 4, inakuja mpaka 5. Kwa hiyo unapocheza na timu kama NAMUNGO, JKT, Coastal Union, Cosmo, unashinda kwa ushindi wako wa kutafuta kwa tochi. Lazima mashabiki waseme kwamba ushindi huu sisi kwetu hautoshi. Na mimi naungana nao baadhi ya mashabiki wa Yanga. Na mimi nakwenda direct kumwambia kocha.
Hapa sasa unampa makavu kocha.
Simpi magavu, nampa uhalisia wa mashabiki wake.
Unampa ushauri.
Nampa hali halisi ya kwetu. Sisi hatuna rafiki wa kudumu. Cheza hivi unavyocheza.
Pata matokeo hivi unavyopata, lakini usicheze hivi unavyocheza afu ukaenda kucheza na Simba ukapata matokeo ambayo sisi hatujawahi kuyapata. Ataondoka.
Yaani bwana Pedro kama huu ndo uwezo wake ajue ataondoka.
Ataondoka.
Ila kama ni mtego basi mpone.
Kama ni mtego tuko naye, lakini kama ni uwezo wake. So bado tuna Simba, bado tuna Azam, bado tuna JKT kesho kutwa. Sijajua mechi inachezwa wapi, lakini moja ya timu ambayo ina ushindani ni JKT. Kwa hiyo kama unacheza na NAMUNGO, kama unacheza na Cosmo, huonyeshi soka la kuridhisha. Unakwenda kucheza na Simba.
Simba ile ya jana.
Simba ni Simba, Simba ni Simba. Simba ni Simba.
Siku zingine wanasema wachezaji wao kuna muda kama kupwa na kujaa.
Kwa hiyo jana wamejaa. Kwa hiyo mimi rai yangu kwa mwalimu, kama mbinu hizi ni kwa ajili ya kuficha timu, kwa ajili ya kuelekea na mtani, sisi tutakuwa mbele yake, tutakuwa nyuma yake. Lakini kama huu ndo uchezaji wake, ufundishaji wake, ndio mbinu zake, aombe Mwenyezi Mungu apate matokeo dhidi ya Simba. Vinginevyo kila shabiki wa Yanga atatoa makucha yake halisi kuhusiana na kocha Pedro Gonçalves.
Kwamba sasa hivi kuna namna tu mmeyaficha, mnajijua.
Mimi naamini hilo kwa asilimia kadhaa. Ila naamini kuna nyakati timu inakuwa chini. Ila naamini kuna nyakati timu inashuka kiwango. Lakini kama huu ndo mwisho wa kiwango chake, hana maisha marefu kwenye club.
Katumia silaha zote.
Hana maisha marefu kwenye club. Ajichungulie, ajiangalie. La sivyo tarehe moja
pale Zanzibar saa 3 usiku
watu wanaweza kutoa tathmini kwamba huyu ni mwalimu anafaa kuchezesha Yanga au hafai kuchezesha Yanga.
Dossa, kwa namna ambavyo umeitazama jana Yanga, ni mchezaji gani unaona kusema huyu amepambana? Inawezekana timu haikuwa kwenye kiwango bora, lakini unaona mchezaji huyu bwana huyu kapambana. Maana Buba alimbwa sana ile mechi iliyopita. Jana kama mnasema msubiri tupeni muda.
Shida yako wewe unazungumza na watu wengi alafu kumbukumbu unasahau. Nikakwambia Buba, kitu ambacho pekee mimi ninachompongeza ni kufunga goli 2 dhidi ya Cosmo.
wewe ulivyoyasema.
Siwezi nikatoa tathmini ya Buba kwamba ni mchezaji mzuri kwa ile mechi.
Jana umemuona mara ya pili.
Jana nimemuona mara ya pili. Lakini mechi ya tatu nitakuja kutoa tathmini ya moja kwa moja kwamba Buba anastahili au hastahili.
Jana umemuhifadhi.
Jana nimemuhifadhi kutokana ni mchezaji anayecheza kwenye timu ya kwangu. Nimemuhifadhi, ila dhidi ya JKT nitakuja kutoa tathmini.
Lakini umemuonaje? Mali ipo.
Anakimbia sana.
Anakimbia na mali au anakimbia mwenyewe?
Anakimbia sana.
Anakimbia sana uwanjani.
Lazima atafute fitness. Lazima ajue mashabiki wanahitaji nini. Na lazima ajue timu inahitaji nini. Vinginevyo kama tuliweza kumkejeli Mayele baada ya kuondoka kwetu, vipi kuhusu Buba? Kama tuliweza kumkataa Mrisho Khalfan Ngassa kwa uwezo wake, vipi kuhusu Buba? Kama tulimkataa hapa kina Tuisila Kisinda alivyowanyanyasa Simba, mwisho wa siku kiko wapi? Kwa hiyo Buba ni lazima ajirekebishe. Buba lazima acheze na move, acheze kwa wakati, acheze na mpira. Kukimbia sio msingi wala sio njia sahihi ya kuwa mchezaji bora. Mimi naamini ana kitu cha kujifunza kuelekea mechi za JKT.
Bwana Dossa, nimeona wanayanga wengi sana tu, tulizungumza hili mwishoni mwishoni. Wanayanga wengi sana wanasema viongozi watoke hadharani waseme mtaalamu Manara kadi yake ya wanachama anatokea tawi gani? Ni miongoni mwao na wewe?
Mimi ninachoamini Manara ni mwananchi. Yes.
Manara ni mwananchi.
Yes.
Hilo hauna shaka nalo.
Sina shaka nalo. Na mimi ninachoamini Manara wananchi wake wamekabidhiwa na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu, mzee wangu Mshindo Msolwa. Lakini bado tuna kumbukumbu za kutosha. Manara alikuwa kama sio msemaji wa klabu, alikuwa ni mhamasishaji wa klabu. Kwa hiyo kama ukimkataa Manara, basi tukatalishe kwamba yule aliyokuwa anatuzungumzia sisi sio Manara.
Kama sasa hivi unakataa kusema Manara, yeye akisema mimi bwana ni mwananchi na nina kadi.
Mtu akikataa Basi atuambie yule aliyokuja kwenye siku za mwananchi ilikuwa ni AI,
Sio Manara.
sio Manara. Ni simple tu, tutaelewa. Lakini kama utakuja na reason za kimsingi za kutuambia Manara sio mwananchi, hatutokuelewa. Tunachoamini baada ya Bumbuli, baada ya Nugazi, msemaji aliyokuja kwenye klabu yetu alikuwa ni Haji Manara, na alifanya kazi nzuri kwa wakati wake.
Na ndo alikuja wananchi.
Kwa hiyo kuna nyakati hata kama mtu ameamua kukosa nidhamu, lakini tusiondoe uhalisia wake.
Hapo kama ufafanue vizuri, hata kama mtu ameamua kukosa
Nidhamu.
ukimaanisha nini?
Hata kama mtu ameamua kutokwenda sawa na club, lakini uhalisia wake utambulike. Mfano mzuri, kuna nyakati hata mimi nilishambuliwa. Kuna nyakati watu walikuwa mbele wakasema mimi sio mwananchi. Ni kwa sababu tulitofautiana mitazamo. Tena mimi una haki ya kusema, lakini Manara
Kama walikuwa wanasema wewe sio mwananchi, angalau wana haki.
wana haki ya kusema, lakini sio Manara. Sisi kwa tunakwenda uwanjani kwa wito wake,
Haji Sunday Manara
si unaelewa? Na tulikuwa mara kwa mara tunamuona akiwa na viongozi wakuu wa klabu yetu. Lakini hata kama hiyo itoshi, wakati Manara anazua sitomfahamu kule Arusha, Coastal na Yanga, viongozi wa Yanga walilisimamia. Haya, nikuulize wewe, alilisimamia kama nani?
walikuwa wanajua ni mwenzenu.
Kwa hiyo kuna nyakati matusi hayaondoi uhalisia wa mtu, kejeli haziondoi uhalisia wa mtu, wala dharau. Mimi ninachoamini Manara alikuwa Simba, Manara akawa Yanga. Kwa hiyo kama tunaamua tunamuondoa arudi kwenye klabu yake, tumuondoe kwa taarifa kama vile tulivyompokea kwa taarifa.
Ukiamua kusema huyu sio mwenzetu arudi kwao, basi mseme jamani, huyu anarudi kwao.
Yes, very clear. Na hiyo ni issue mbona ndogo,
Lakini yeye amesema kule alikuwa kikazi, ila yeye ni mwananchi toka udogoni.
lakini alikuwa kule akiwa kama msemaji wa klabu.
Kikazi.
Ukiwa msemaji wa klabu lazima watu wakuamini kwamba wewe ni wa kwao. Alivyokuja kwetu na sisi tukaamini ni wa kwetu, na tulimwamini kwa sababu taarifa ilitoka kwa umma kwenye public page ya klabu.
Sasa bwana huyu amekuja kwetu sasa hivi.
Kwa hiyo na hiki kinachoendelea haina haja hata kubishana kwenye mitandao, watoe tu taarifa, jamani, Manara sio wa kwetu. Mimi hapa kesho nikija nasema Manara sio wa Yanga
Ikitoka taarifa rasmi kama mlivyompokea.
kama tulivyompokea.
Kile ambacho amekizungumza ni kweli kama wengi ambavyo wanazungumza ni propaganda za kuwatoa kwenye reli kuelekea kwenye derby.
Kipi? Sijamsikia alichozungumza.
Kwamba Yanga mmefeli kusajili kila baada ya miezi 6, kwake anaona hiyo sio sawa.
Sheria ya kusajili kila baada ya miezi 6 imewekwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF wakishirikiana na Bodi ya Ligi. Lakini pia kuna mwaka mmoja lazima usajili. Na klabu zote duniani zinasajili kila baada ya miezi 6 na mwaka mmoja.
Yani sasa nyinyi imekuwa too much, yani mnasajili miezi 6 ametoka, hajaleta kile ambacho alinaniliu, na mna mitazamo ya kuwa naniliu kubwa.
Mimi nafikiri Haji angeendelea kuitengeneza hoja yake vizuri. Angestiki sehemu moja kusema tumefeli kutokana na wachezaji tuliowasajili wote hawakukaa kwenye klabu. Lakini sio kwa sababu tunasajili kila miezi 6. Sio kwa sababu tunasajili kila mwaka. Kusajili kila mwaka ni sheria na kanuni. Hoja ya msingi, kwa nini wachezaji tunaowasajili ama kwa nini wachezaji tuliowasajili dirisha kubwa hili dirisha dogo wote tumewaacha?
Wanakuja wapya. Na ndo alichomaanisha.
Hiyo ndio sehemu ambayo tukae.
Pengine mimi sijamwakilisha vizuri. Ndo alichomaanisha.
Sasa itakuwa umenielewa zaidi mimi kuliko Manara. Kwa hiyo wewe wapaswa tu kunielewa mimi, uishie hapo hapo uliponielewa mimi.
Nishakuelewa wewe.
Basi inatosha. Hata mimi kuna nyakati nasema iki msimu huu hatuja kuwa vizuri. Kwa nini? Almost ya wachezaji wa kigeni tuliowasajili alobaki ni mmoja ama wawili. Lakini pia kuna wachezaji wazawa tuliowasajili pia hatuko nao. Na mchezaji ambaye amedeserve moja kwa moja kwenye kikosi ni Mohamed Hussein Tshabalala. Wengine wote ingia, ingia toka, na wengine wote wametoka kwa mkopo. Kwa hiyo kwenye hoja ya kutengeneza kwenye usajili wa msimu huu tumechemka, inawezekana tukaungana naye. Lakini tumechemka kwenye usajili. Vipi kuhusu klabu? JKT anaongoza michezo 6 mbele yetu.
Na hiyo michezo yote tukishinda, ina maana sisi tunaongoza ligi. Je, itakuwa tumefeli?
Feli ligi ya mabingwa.
Lakini ukija kule, kiongozi mkuu wa klabu aliweka wazi matarajio yake, mipango yake, malengo yake msimu huu ni kucheza group stage ya CAF Champions League. Unaweza kumwambia mtu huyo amefeli?
Na mmeishia hapo hapo.
Na tumeishia makundi. Kwa hiyo tuzo nikwambie kitu kimoja. Swala la usajili ni jengine na swala la mchezaji kuachwa ni jengine. Kitendo cha sisi kuacha wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha kubwa, dirisha dogo tumewaacha, ni swala ambalo limetoa ukakasi mkubwa sana. Klabu kubwa kama ile hatukupaswa kufanya vitu kama vile, lakini ameshatokea. Naamini tunaendelea kutengeneza timu yetu, tunaendelea kujenga timu yetu. Inshallah tunakwenda Zanzibar tarehe 1 kwa ajili ya kufunga Simba.